Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Na huwa naanza na asante kwa sababu asante inayo nguvu ya kushifti kutoka negativity kuja positivity. Yaani kutoka ambacho hakiko sawa kuja ambacho kiko sawa. Asante Mungu na nafasi nyingine. Yaani kuna kilichopo sawa. Leo I want to talk about the difference between religion and spirituality. Yaani nimetembea safari ya kiroho, nimewahi kuwa na mtu pia wa kidini. Kwa hiyo I will use my experience to talk about it. Yani nitatumia experience zangu kuongea kuhusu utofauti uliopo kati ya ukiwa unatembea katika religious spirit, yani ukiwa unatembea katika dini na ukiwa unatembea katika safari ya kiroho, yani kuna utofauti. Yani una utofauti nitauonyesha hapa, maana hii ni kama coin moja ambayo ina kichwa na mwenge. Kwa hiyo utofauti uliopo katika kichwa na utofauti uliopo katika mkia, yani mwenge. Ukichukua sarafu huwa ina head and tail, yani ina coin huwa ina kichwa na mwenge, iko hivyo. Kwa hiyo dini na spirituality hii yote nini, tunarudi pale pale kwenye masuala ya kiimani, yani ni coin ya kiimani ambayo ina kichwa na ina mwenge. Kwanza kabisa nikisema spirituality nakuwa nasemea nini? Spirituality does not come from religion, it come from our soul. Yani mambo yaliyoko kiroho au safari yoyote iliyoko kiroho huwa haiji kutoka kwenye dini, wala sio njia iliyotokea kwenye dini. Hiyo ni njia inayotoka kwenye nafsi zetu, yani ni njia ambayo iko ndani yako. Unatakiwa ujue ufalme wa mbingu umo ndani yetu, yani elimu, hekima, ufahamu, nguvu, uweza, mamlaka vimo ndani yetu. Kwa hiyo safari ya kiroho ni, nikwambieje, ni mahusiano binafsi, yani baina ya nafsi ya mtu na Mungu, yani haijatoka kwenye dini. Religion, naposema religion na naposema dini nazungumzia nini? Religion it is a set of rules and rituals created by human. Yani dini ni mipangilio ya kanuni au sheria au njia fulani na ibada fulani, rituals. Maana huwa kuna mishumaa pia imewaka na vitu kama hivyo, huwa kuna namna watu wanavyo worship, zile ni rituals ambazo zimetengenezwa na wanadamu. Iko hivyo, iko hivyo. Yani dini ni taratibu zilizotengenezwa na mwanadamu ili kuifanya dunia kuwa sehemu salama ya kuishi. Yani tusiuane, tusiibiane, tusitamaniane, vitu kama hivyo. Yani ni set of rules, ni set of rules, yani ni mipangilio fulani ya kanuni na taratibu fulani na sheria fulani ambayo tumejitengenezea sisi wanadamu, ambayo tumetengenezewa sisi wanadamu, na ni idea ya mwanadamu, sio idea ya Mungu. Lakini yoyote ni katika kumtafuta Mungu. Maana ukisoma kwenye maandiko kuna kitu kinaitwa mnara wa Babeli. Mnara wa Babeli kuna namna unavyozungumziwa. Kipindi wanautengeneza ule, waliutengeneza kwa lengo la kumfikia Mungu, yani wayavuke mawingu wamfikie Mungu. Na hapo ndo inaonekana kwamba wanadamu kuna vitu tumejitengenezea ili kumfikia Mungu. Kimojawapo ni dini, yani ni kama minara iliyojengwa ili kufika mbinguni. Na nitatoa utofauti uliopo kati ya dini na spirituality. Nimemention hapa baadhi ya difference ambazo zipo. Nitakuwa nasema kitu ambacho dini inatuonyesha na nitasema pia na spirituality kitu ambacho inatuonyesha. Nitasema kitu ambacho dini inatufundisha, nitasema pia spirituality na kitu ambacho inatufundisha. Nitasema pia lengo la religious ni nini, na nitasema pia lengo la spirituality ni nini. Kwa hiyo you can listen.
Kwanza kabisa religion worship God. Yani dini huwa inamuworship Mungu, yani ninaabudu Mungu. Spirituality teach au yani spirituality encourage oneness with God. Yani safari ya kiroho inakutengeneza kuwa umoja na Mungu. Safari ya kidini inakutengeneza kumwabudu Mungu, yani kusujudu. Atakayesikiliza hii asiijaji, tunatofautiana namna za kuamini. Hata hapa siko kujaji, niko kuweka utofauti ya. Kwa hiyo dini inakufundisha kumworship Mungu, yani dini ni kumworship Mungu. Spirituality ni kuwa oneness with God, ni kuwa umoja na Mungu. Kuwa umoja na Mungu si kuwa na nguvu zaidi yake au kutokumwabudu, hapana. Lakini dini haikufundishi kuwa umoja na Mungu, inakufundisha tu kumwabudu Mungu. Iko hivyo. Religion, hiyo ni different ya kwanza. Different ya pili, religion teaches God is outside of you, but spirituality teaches God is within you. Yani dini inakufundisha Mungu yuko juu mbali, au yupo kwenye hekalu fulani, au yupo anapatikana sehemu fulani. Kwa hiyo inatufundisha Mungu yuko nje yetu. Lakini spirituality au safari ya kiroho inachokufundisha ni kwamba Mungu yuko ndani yako. Nimetangulia kusema spirituality come from our soul, yani imekuja kutokea ndani ya nafsi yetu. Unapozaliwa mwanadamu, unazaliwa na two side, upande wa ubaya, upande wa wema, upande ambao unajua kabisa upite wapi, uende wapi, upande uende wapi, upande wapi, ushuke wapi, na kuna upande wa kiburi, huo ndio unaokupoteza. Kwa hiyo humu humu ndani yetu kuna namna ambavyo Mungu alikuwa ametuwekea kila mmoja namna yake ya kumfikia. Kwa hiyo ukifuata hiyo namna ambayo Mungu amekuwekea ya kumfikia, inakuwa iko ndani yako, inakuwa haiko nje na wewe. Iko hivyo. Kwa hiyo spirituality inakufundisha Mungu yuko ndani yako. Mimi huwa naamini, nimewahi kutembea kama mtu wa kidini na nimeisoma dini, na ninachokielezea hapa ni kitu ambacho nakifahamu. Na nimepia kwa muda sasa nimejikuta nimeshatembea safari ya kiroho. I'm sorry hapo nimestruggle na spelling. Kwa muda kiasi, yani nimeshajikuta nimetembea safari ya kiroho. Kwa hiyo naelewa nao kwamba Mungu ambaye yuko nje na wewe, yani Mungu ambaye inakupasa utoke hapa uende kwenye nyumba fulani ndo umpate, huyo ni Mungu asiyejali kuhusu wewe. Mungu anayejali kuhusu wewe ni Mungu asiyekuacha, ambaye anakaa ndani yako, anayaona yale ambayo huwaonyeshagi hata wengine, anayaona yale ambayo yanautesa moyo. Huyo ndo Mungu ambaye anajali. Kwa hiyo kama Mungu ni mwema, mimi naamini Mungu ni yule ambaye yumo ndani yetu, anayejua struggle zetu, anayejua machozi mangapi unalia ukiwa umekaa kwenye mto peke yako usiku. Huyo ndo Mungu wa kweli, si Mungu ambaye anakuona mkiwa mmekusanyika wengi unaigiza. No. Kwa hiyo ili uende na dini na kubidi utoke uende kwenye nyumba za kidini, uende kwenye sehemu ambapo wanakusanyika watu wa kidini ili umpate Mungu. Lakini ukiwa unatembea safari ya kiroho, Mungu anakuwa ndani yako, na akiwa ndani yako anakuwa kila sehemu ambayo unaenda, maana ndo anakuwa pumzi yako. Atakuwa kila sehemu unapo scroll, hata kwenye social media, akishakaa ndani yako. Atakuwa kila sehemu ambapo macho yako yatakuwa yakiinuka kupaangalia. Iko hivyo. Kwa hiyo hutohitaji kutoka kwenda mbali ili kumpata, maana atakuwa karibu yako sana. Religion separate people who have different beliefs, but spirituality unite people regardless of their beliefs. Utofauti mwingine ambao uliopo kati ya dini na spirituality au safari ya kiroho ni kwamba dini inawatenganisha watu. For example, mimi nimezaliwa nikiwa ni Mkristo. Nimezaliwa nikajikuta nimebatizwa ndani ya Ukristo. Ni jambo jema kuzaliwa ndani ya Ukristo, ni kama bahati wanasema, lucky me. Maana hii dunia si inampinga Kristo, kwa ukizaliwa ndani ya jina la Kristo ni kwamba umebarikiwa.
Iko hivyo. Kwa hiyo nilizaliwa nikajikuta ndani ya Ukristo. Lakini ukiishi kama Mkristo, wazazi wako kanisani, popote pale ambapo mtakutanika, mnaaminishwa Waislamu ni watu ambao yani hawako sawa, ni wamepotea, au watu labda watahukumiwa, au usije ukajaribu kuwa kama hao. Iko hivyo. Na naamini pia sijawahi kuwa Muislamu, lakini kwa experience ambayo nimeishi au kwa safari ambayo nimekwisha kutembea, naamini hata Muislamu akimuona Mkristo kuna idea ambayo ametengenezewa kwamba Mkristo hao ni watu ambao ni makafiri, kuna namna wanaabudu mwanadamu, vitu kama hivyo. Yaani mmetengenezewa utofauti hapo. Ndio maana unaona sasa hivi kuna kizazi kimeinuka kinaitwa Gen Z, chenyewe kinajiita Wakristo, yaani hakitaki kutenganishwa na dini, maana kinaona kabisa mbona ni uongo. Lakini unapokuwa umeshika dini tayari na kuseparate. Kristo hawezi kumuelewa Mbuza, wala Mbuza hawezi kumuelewa Muhindu, wala Muhindu hawezi kumuelewa Shaolin. Ni ngumu. Lakini unatakiwa ujue spirituality na unite people. Kwa nini? Spirituality ni Mungu mwenyewe akifanya kazi. Unatakiwa ujue Kristo alivyokuja hapa hakujaga kuomba kuabudiwa wala kutengeneza dini, wala hakuwa Mkristo. Buddha alivyokuja kwenye huu ulimwengu hakuaga Buddha, hakukutaga dini inaitwa Buddha. Alikuwaga abudu kama ambavyo wanaabudu hao. Alikuwaga amedetach kutoka kwenye society, alikuwa akiishi maisha yake mbali na jamii na alikuwa na hekima. Waliotengeneza dini ni wafuasi wake, si yeye, wala lengo lake alikuwa kutengeneza dini. Muhammad au Mtume Muhammad kama aliwahi kuwapo, unatakiwa ujue hakujaga kutengeneza dini, alikutaga Ukristo wa Katoliki na hakuwa anakubaliana nao, lakini intention zake hazikuwa kutengeneza movement za kidini. Ni alikuwa akimwamini Mungu, akipita mule mule walikopita manabii wote, akipita mule mule katika kumheshimu Mungu, lakini hakuja kutengeneza dini. Mafollower wa Kristo ndio waliotengeneza dini, mafollower wa Buddha ndio waliotengeneza dini, mafollower wa Krishna ndio waliotengeneza dini, mafollower wa Muhammad ndio waliotengeneza dini. Si kwamba au mitume au manabii ndio waliotengeneza dini. I believe I am high priest, kwa unaweza kuelewa siri za ufalme wa mbingu kwamba wale ni makuhani walikuwa wakitoka juu kuja huku labda pengine kwa mission fulani. Kwa hiyo naelewa nini nakiongea. Nimejaribu kuelezea baadhi ya tofauti hizo ili niweze kuiupload itabidi iwe fupi kidogo. Kwa hiyo nitatengeneza part 2, ila nimeishia hapo kwenye kuelewesha kwamba religious ukifuata misingi ya kidini inatufanya tunatengana, tunaonana kama vile si wamoja, lakini Roho wa Mungu ambaye ndo Roho ambaye anafanya kazi katika ulimwengu wa roho na ndiye ambaye anawatembeza watu safari ya kiroho, huyo anatukusanya pamoja bila kujali tofauti zetu. Maana hamna dini inayosema ua, hamna dini inayosema baka, zote zinakataza kufanyiana ubaya. Lakini jiulize, kuna makanisa, kuna dini zaidi ya 40,000 inasemekana hivyo. Maana tuko zaidi ya trilioni kadhaa, japokuwa kwenye population tunaambiwa tuko bilioni 8, lakini no, we are more than that. Yani taarifa ya habari haiwezi kukuambia kile ambacho unataki, ambacho haitaki ujue. Itakuambia kile ambacho utatakiwa kusikia. Tuko kuna ukweli na kuna ambao tunaambiwa. Kwa hiyo kuna dini zaidi ya 40,000. Inategemea umezaliwa maeneo gani na ukakuta watu wanaaminije. Iko hivyo. Kwa hiyo hapa niko kuencourage mtu mwingine ambaye amefungwa kwenye pingu za kidini, amsikie Roho wa Mungu yuko anaita njoo. In the name of Yeshua Creator, Ashe, over, yakawe uponyaji.